Nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania na wapenzi wa michezo nchini kwamba kama mkoa tumejiandaa kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho kufanyika hapa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Na hata leo tulikuwa na baadhi ya wadau kwa ajili ya kuwaonyesha maandalizi yetu na ambao pia wameonyesha utayari wao katika kuupokea ugeni unaokuja na fainali hizo za mashindano haya ya kombe la shirikisho. Kama mnavyoona, tulishaanza maandalizi ya pitch, sehemu utakapochezewa uwanja. Nyasi zilipandwa hapa zimeota vizuri na hatuna shaka pichi yetu sasa hivi ni moja kati ya pichi bora kabisa ambazo zipo hapa nchini. Kwa hiyo ni uwanja salama kwa wachezaji kuweza kucheza na kuwaondoa kwenye hatari ya kuumia kutokana na uwanja kutokuwa mzuri. Lakini pia ukiachia nje ya uwanja kuna pavilions, yani vile vyumba vya ndani kwa ajili ya maandalizi, vyumba vya kufikia wachezaji, vyumba vya madaktari, vyumba vya huduma ya kwanza, vyumba vya waandishi na kila aina ya huduma inayotakiwa kuwepo uwanjani. Hapa tuko kwenye final touches za kukamilisha maandalizi mbalimbali ili kufikia kwenye ule ubora unaokubalika kimataifa. Kama mlivyoona nyewe wenyewe, majukwaa yanaendelea kupigwa rangi, vyumba vya ndani vinaendelea kutayarishwa, lakini pia sasa hivi tunaelekea kwenye kuimarisha uzio wa uwanja ili kufanya mashabiki wasipate access ya kuingia katika eneo la kuchezea kama ambavyo sheria zinataka. Lakini nje ya uwanja kwa huku kwa kwetu tuko comfortable, vitu vyote vinakwenda sawa na hakuna kitu ambacho tumekwama mpaka sasa hivi. Sasa nje ya hapa pia wananchi wa Kigoma, wafanyabiashara mbalimbali na wananchi kwa ujumla wao wanayo hamasa kubwa. Wafanyabiashara kwa ajili ya makazi, vyakula na huduma mbalimbali, na wao pia wanafanya maandalizi kuhakikisha kwamba kila mtu atakayekuja hapa atapata mahali pa kulala, atapata mahali pa kula, ataweza kutembelea vivutio mbalimbali vilivyoko. Kila mtu anaisubiri nafasi hiyo. Niwahakikishie Watanzania kwa ujumla wao, uwanja uko salama kwanza, wataweza kuingia watu kwa kiwango cha kutosha, takriban karibu watu 40,000 kwa kukaa na kusimama wataweza kuingia kwenye huu uwanja na kuweza kuona hii mechi vizuri. Lakini pia kwa maana ya makazi, tunazo nyumba za kutosha. Sisi nafikiri ni moja kati ya mikoa michache iliyoko pembezoni, lakini yenye nyumba za kulala wageni za aina zote, kuanzia daraja la juu kabisa kwenye 5 star hotel mpaka zile guest house za kawaida. Kwa hiyo tunategemea kwa maana ya kuwahifadhi wageni wetu, tunazo nyumba za kutosha za wao kuweza kukaa, kufikia hapa na kuishi kwa raha. Lakini kubwa zaidi na ambalo ni tayari zaidi ni jamii yetu ya wananchi wa Kigoma. Ni watu wakarimu na wameonyesha kuwa na hamu ya kuwapokea wageni wa aina mbalimbali ili waje hapa watengeneze urafiki na sisi. Lingine ni wale wawekezaji, wajasiriamali wadogo wako tayari kuwaonyesha kwamba Kigoma tunazalisha nini. Hata vile vitu ambavyo watu wanaogopa, wanafikiri labda ni vya watu ambao wana pesa ndio wanastahili kufurahia hivyo. Tunataka kuthibitisha tofauti kwamba hata wale wenye uwezo mdogo hapa tunazo bidhaa ambazo wanaweza kaondoka nazo zikawa kumbukumbu yao ya ujio wao Kigoma kuja kuangalia fainali hizi. Mbuga zetu za Mahale na Gombe zitakuwa ziko tayari, zaidi ya tayari kwa wale ambao wangependa kupumzika. Siku moja hiyo atakayofika, kama mpira ni kesho yake, wanaweza wakatoka hapa wakaenda kutembelea hizo mbuga, na asubuhi wakatoka kule wakaja hapa wakawahi hiyo mechi wakaitizama vizuri, na baadaye wakaondoka wakawa mabalozi wetu wazuri.